Lakini pia nukta ya saba ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya dhikri kwa wingi sana, unamdhakiri Mwenyezi Mungu sana katika ndoto yako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni dalili ya nusura yake Mwenyezi Mungu atakao kunusuru katika mabalaa na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanatarajia kuja kutokea. Kwa kuota hivyo, maana yake Mwenyezi Mungu anakuambia wala hata usiogope, wewe endelea tu na maisha yako, mambo yataendelea kuwa mazuri na wale wanafiki, wachawi, mashetani na kadhalika, yote yataenda kuondoka kwa idhini yake Subhana. Hiyo ni dalili ya nusura. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika suratul anasema Mwenyezi Mungu anasema ila alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru llaha kathira wantasaru min.